Is NTV.
Barabara kabisa. Ujambo mpenzi mtazamaji popote ulipo, ni Jumatatu ya mwisho ya mwezi huu wa Agosti mwaka wa 2021. Kibaridi kimeanza kupotea potea hapa jijini Nairobi, sijui kule uliko mambo yakoje. Kwa moyo mkunjufu na mikono miwili basi nakukaribisha katika jukwaa hili la NTV Sasa. Kama si sasa basi ni sasa hivi. Hili ndilo jukwaa la pekee ambalo linakupa fursa wewe mtazamaji kufahamu matukio mengi yanayojiri humu nchini, lakini vile vile katika rubaa za kimataifa nje ya mipaka ya Jamhuri ya Kenya. Wanakwenda wananiita Salim Swaleh, na kuanzia sasa mpaka mida ya karibia saa 7 mchana tutakuwa nawe pamoja na mambo ambayo tunafuatilia hapa studioni na taarifa kuu humu nchini, lakini vile vile tutakuwa na mazungumzo hapa studioni. Kama kawaida, siku ya Jumatatu huwa tunazungumzia suala la sera, siasa na uongozi. Wiki iliyopita tumekuwa tukizungumzia katika majukwaa mbalimbali swala zima la ulinzi wa watu mashuhuri, na tumeona naibu rais akiwa ni mmoja kati ya wale watu ambao wamekuwa katikati ya mazungumzo hayo baada ya serikali au upande wa usalama kuondoa vikosi vya GSU katika makao yake Eldoret na hapa Nairobi, na badala yake kuweka maafisa wa utawala au AP. Wachambuzi mbalimbali wa masuala ya kiusalama wanasema kwamba hali hiyo inahatarisha usalama wa DP. Mwenyewe amesema kwamba maisha yake yako hatarini. Tutakuwa tunajiuliza katika leo katika mazungumzo yetu, usalama wa watu mashuhuri una maana gani? Ni kwa nia gani au ni kwa njia gani watu mashuhuri wanapaswa kulindwa humu nchini? Je, ulinzi wa watu mashuhuri hasa wanasiasa, ulinzi huo una athari gani katika siasa zetu humu nchini? Swali letu la siku katika NTV Sasa tumekuuliza, je, una maoni gani kuhusu ulinzi na usalama wa watu mashuhuri humu nchini? Una maoni gani kuhusu ulinzi na usalama wa watu mashuhuri humu nchini? Unazungumza nasi kupitia mitandao yetu yote ya kijamii @SalimSwaleh001, @NTV Kenya, hashtag kama kawaida ni NTV Sasa. Kabla hata ya kuanza mazungumzo yetu, ni kupashe tu kwa mukhtasari sana yanayojiri humu nchini. Kwanza katika mji wa Mombasa, maafisa kutoka taasisi au ni halmashauri inayohusika na masuala ya chai KTDA wanakutana kuangalia mikakati ya masuala mapana ya chai. Kevin Mutai yuko standby kabisa baadaye kidogo, lakini tutasikiza wakuu hao wa KTDA wanasema nini japo kwa mukhtasari.
Every stakeholder, including the director, who are critical, especially at the factory, to ensure that they provide us with high quality tea. There are some reform engineered to be done at the factory level in terms of cost, instead of systems, instead of wastage, to ensure that we lower that. And in terms of efficiency, of key importance is the aspect of cost of production, which has increased over time. And we have varying types of costing in terms of different factories have different costs. And we want to ensure that we engage our directors to be sure that they are able to take on to that aspect. I want to say that the issue of restructuring is a long-term process, because we need to do it in a reforms are usually done in a sustained manner. So there are ideally short-term objectives, there are medium-term objectives, and we have the long-term objectives, which are supposed to focus on to be able to have a clear framework going forward. What I want to say that there is no victimization in our process. The only thing we are saying, we want to help the farmer to be empowered. So we are going to sustainably continue with that. Of importance also, we want to inform you that the fertilizer has come. We have 65,000 metric ton, which is about 1.5 million bags of 50 kilogram fertilizer. The fertilizer is being offloaded from the ship. And as a board, we made the decision to ensure that the fertilizer is shipped through the SGR. So all our fertilizers are shipped on the SGR. As we talk here, already some factories have received the fertilizers, and the fertilizer will be distributed immediately to the farmers to be able to be ready for short rain which is coming, to be able to enhance the productivity. That is so crucial and important. So for the first time since history, we have been able to use SGR as a mode of transportation. It has importance in terms of lowering cost. The cost is a bit lower compared with the road transport. The issue of safety and all the road maintenance and all that will have so many bigger benefits going forward. So the fertilizer is coming, and the farmer should be ready to be able to get. We only urge farmers not to sell the fertilizer. They would rather use it.
Na mtazamaji, ni kikao hicho cha waandishi wa habari ambapo wakurugenzi mbalimbali wa halmashauri au ni mamlaka inayosimamia maendeleo ya kilimo pamoja na biashara ya chai wakiwa mjini Mombasa wakielezea tu changamoto ambazo wanapitia hasa katika masuala ya kusafirisha chai Kutoka humu nchini kupitia bandari ya Mombasa na mambo mengine kama hayo. Vile vile katika mji wa Mombasa, mji huo unaendelea kumwomboleza mzee mkongwe Salim Mwavumo ambaye amekuwa katika safu za siasa kwa muda mrefu. Viongozi mbalimbali wametumia mitandao ya kijamii kumtaja kama mzee ambaye alisaidia kuunganisha jamii na atazikwa leo alasiri katika maziara ya Likoni. Pamoja na hayo, mtazamaji, katika jumba la Afya House hapa jijini Nairobi, Waziri Mutahi Kagwe anatarajiwa kutoa taarifa kwa umma kuhusiana na hali ya maambukizi ya COVID-19 humu nchini baadaye majira ya adhuhuri. Tutakuwa tunakuletea taarifa hiyo mubashara kabisa hapa ndani ya NTV. Lakini si hayo tu, katika maeneo mengine humu nchini tunaendelea kufuatilia matukio mengine madal basar. Lakini kwa sasa kama nilivyokuahidi, leo tunazungumzia swala zima la ulinzi pamoja na usalama wa watu mashuhuri. Tumsikize Naibu Rais jana akizungumzia kadhia hiyo kwa upana kabla sijawaarifisha wageni wangu hapa studioni.
Hii mambo ya GSU na AP na nini ni mambo madogo sana. Tafadhali tusipoteze muda wetu mwingi tukiongea sijui ni GSU, sijui ni AP. Mimi sina shida na AP wakikuja kusimamia mahali nini naishi.
Naam, katika kauli hiyo amekwenda mbali kidogo na kusema hata AP wakipata na kazi zingine ambazo zinamfaa Mkenya wa kawaida hana shida hata akipatiwa maafisa wa G4S kwenda kumsaidia kazi ndogo ndogo katika nyumba yake. Huyo ni Naibu Rais William Ruto akizungumza hapo jana. Lakini pamoja na hayo, mtazamaji, ili kupata mazungumzo hayo kwa kina zaidi, tuna wataalamu hapa studioni. Nina George wawili ndani ya studio leo. Upande mmoja ninaye George Musamali ambaye ni mtaalamu wa masuala ya kiusalama, pamoja naye ni wakili George Kithi ambaye naye ni wakili na mchambuzi wa masuala ibuka humu nchini. Asanteni sana kwa kufika kwa ajili ya kutoa taka za masikioni.
Asante. Naam.
Na nitaanza tu na kauli hiyo ya Naibu Rais kwako, wakili Kithi. Unachukuliaje kauli kama hizo?
Na mazingira ya ulinzi wa mtu yeyote ambaye ana umaarufu nchini na hadhi yake ni ya kisheria na anamiliki afisi ambayo ni ya kisheria, ulinzi wake huwa uko chini na kwa karibu sana na walinzi wa nchi waliopewa mamlaka hayo, hususan wale washikadau wa ulinzi. Washikadau hao, tukiangalia mazingira ya makamu wa rais, ni kwamba kuna ule ulinzi wake na siasa ambao pia imemzingira, hususan wakati ambao tunaelekea kwa kipindi cha uchaguzi ujao. Ukweli wa mambo ni kwamba kisheria, wale walinzi maalum wa GSU ndo wanafaa kuwa wanapea rais na makamu wake ulinzi ambao ni ulinzi wa hali ya juu kulingana na mafunzo yao. Lakini tuseme hivi, haimaanishi kwamba wanajeshi hawezi kumlinda rais, na tumeona wanajeshi wakimlinda rais wakati unaofaa. Kwa mfano kama kuna amezuru Somalia ambako kuna kambi ya wanajeshi kule wetu, kama amezuru mahali ambako kuna tetesi za usalama kama kaskazini mwa nchi na mahali ambapo inafaa kwamba amlinde, basi wamlinde, basi wale wengine watakuwa mstari wa nyuma na wanajeshi watakuwa kipaumbele. Hivyo hivyo, kama kuna askari aina yoyote hapa nchini ambao wamepewa ulinzi maalum wa kutekeleza jambo hilo, bora inalingana na kiwango cha ulinzi ambao unafaa, basi wanaruhusiwa, na ni wazi kwamba wanayo ruhusa kupitia kwa ile mikakati ya amri za kazi yao ya kupeana ulinzi huu. Kwa hivyo najua ni jambo ambalo limekuja mahali ambapo kumekuwa na tetesi hapo nyuma, tukaona viongozi mbalimbali wakikosana ama wakiwa na hitilafu ya mkwaruzano na serikali, ulinzi wao unaondolewa. Na ni sababu hiyo ambao labda jambo hili linazidi kukolea moto na kugonga vyombo vya habari na haliendi. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba nadhani kwamba ulinzi hautodorora eti kwa sababu kuna mabadiliko yale ya kimikakati ambayo yamewekwa.
Musamali, umekuwa katika safu za masuala ya kiusalama kwa muda sasa, na kama afisa wa zamani kumekuwa na mazungumzo miongoni mwa wanasiasa, na wanasiasa wanaweza wakasema chochote, lakini kiuhalisia unahisi yaliyomfika Naibu Rais ni kile ambacho nyinyi wanausalama mnasema ni downgrading of the security?
Ukweli kwa mtizamo wangu, kama vile wakili alivyosema, ni kwamba kuna hadhi fulani ya viongozi Na ukiona kwamba naibu wa rais hivi sasa ana ulinzi wake wa nyumbani umewekwa chini ya maafisa wa kitengo cha AP, hiyo ni downgrading. Manake katiba iko wazi kabisa. Na hatuzungumzii rais na naibu wake peke yake, tunazungumzia viongozi wa aina yote na pia wananchi, viongozi wa tabaka mbalimbali na pia wananchi wa kawaida. Ulinzi wao unatakikana uwe vipi ama mpangilio ni upi? Maanake kuna vitengo tofauti katika huduma ya polisi ambavyo vinahusishwa na ulinzi wa viongozi. Manake kuna kile kitengo maalum ambacho tunaita Presidential Escort Unit, wale wanapeana ulinzi wa karibu, ile tunaita close protection kwa rais na naibu wake kisheria. Kuna kitengo cha GSU ambao tunawaita G Company. Wao pia mafunzo yao maalum ni kuchunga makazi ya hawa viongozi wawili, rais na naibu wake, ambapo kwamba hawa wamepewa mafunzo yale tunaita ya fixed site security. Kwa hivyo ulinzi wa rais na naibu ni pamoja, na kwamba rais akiwa Ikulu basi wale G Company ndio wanashika doria. Akiondoka Ikulu afike kule nje, anachukuliwa na wale wa presidential escort.
Okay.
Hali kadhalika naibu wa rais, mipangilio ni hiyo.
Naam.
Na tukija viongozi wengine kama vile mawaziri, pia kuna kitengo maalum katika GSU ambayo tunaita unit police. Wao pia wamepewa mafunzo ya close protection, na wao pia huwachunga sasa wale viongozi wengine ambao hadhi yao si kama ya rais na naibu wake. Kwa hivyo ikiwa kwa mara ya kwanza tangu Kenya ipate uhuru mwaka 1963 ndipo tunaona naibu wa rais akipewa ulinzi kutoka kwa kitengo cha AP. Manake hata wale manaibu wa rais, wale makamu wa rais ambao ni wastaafu kama vile Moody Awori, Kalonzo Musyoka, mpaka hivi sasa ulinzi wao wa nyumbani unapeanwa na kile kitengo maalum cha GSU ambao ni G Company. Manake hadhi yao bado haijashuka, wale ni viongozi mashuhuri na usalama wao ama chochote kikitokea kwao basi kutakuwa kuna matokeo ambayo kidogo yatalete tisho kwa usalama wa taifa.
Kuna jambo ambalo Keith amelitaja hapo kuhusiana na karata ya maafisa wa usalama kutumiwa kisiasa, kwamba maafisa wa kisiasa au wanasiasa ambao wanaonekana hawakwendi na ule mkondo unaotakiwa wakati mwingi na serikali wanajikuta kwa wanavuliwa usalama wao, maafisa wa usalama wanaondolewa. Kwa mtazamo wako unazungumziaje hilo?
Kwa kweli jambo ambalo ningependa kusisitiza hapa ni kwamba tusicheze na suala la usalama la viongozi na tuweke siasa ndani. Na nakumbuka mwaka 1992 wakati Kenya iliingia katika mfumo wa siasa wa vyama vingi, kulikuwa kuna masuala kama haya ambapo maafisa ambao walionekana kwa kitengo cha G ambao walionekana kwamba wanaegemea upande fulani kisiasa walitimuliwa kutoka Ikulu na wakabadilishwa na wale ambao inasemekana kwamba wanaunga serikali mkono. Huo ni suala ambalo tunasema ni kucheza na usalama wa viongozi. Na hali kadhalika ukiangalia kwa makini kabisa ni kwamba sheria zipo, na mwaka 2010 tulisema tuwe na huduma ya polisi ambayo ni huru na tukaipitisha kikatiba.
Lakini katika katiba.
Mwaka 2014 hawa viongozi ambao tunaozungumzia wenyewe walienda bungeni wakasema ya kwamba Inspector Generali haezi kuwa huru, ni lazima awe chini ya mamlaka ya rais. Hali kadhalika manaibu Inspector Generali. Na tulipofika hapo ikawa ni kwamba hatuna huduma ya polisi ambayo ni huru. Kwa hivyo kuna ile control ambayo inatoka mahali fulani ambayo inatoa amri ambazo ni kinyume na cha sheria, na kwa sababu huyu ni mtu ambaye ameteuliwa na rais na anaweza timuliwa wakati wowote, hana ile security of chain ya ofisi yake.
Lakini hata katika mazingira haya Musamali, tumeona kwamba Inspekta mkuu wa polisi Mutyambai akisema kwamba mabadiliko yaliyofanyika katika makazi ya Ruto, Sugoi na hapa Nairobi ni mabadiliko ya kawaida katika jeshi la polisi.
Hayo si mabadiliko ya kawaida. Manake wakili amesema, ukiangalia katika ile Police Act inasema wazi kabisa ya kwamba baadhi ya majukumu ya komanda wa GSU ni kuwapa ulinzi rais na naibu wake. Hatujabadilisha hiyo kipengee. Kwa hivyo kusema kwamba ni mabadiliko ya kawaida kwa huduma ya polisi, nafikiri hiyo ni kujaribu kucheza na akili zetu, manake hili ni jambo ambalo liko katika sheria. Na ukitaka kulibadilisha basi rudi bungeni ama useme kwamba tumebadilisha na kwamba naibu wa rais sasa hatumchukulii kama ni mtu wa hadhi ya rais, na ulinzi wake sasa utachukuliwa na kitengo fulani cha huduma ya polisi.
Kwa mtazamo wako Keith, unadhani haya yote ambayo yametukia katika siku chache zilizopita yana baraka ya moja kwa moja kutoka kwa rais?
Unajua, panapofuka moshi Lazima kuna, yeah, aweza kuwa ni makaa, aweza kuwa ni aina yote ya kuni ambazo ziko hapo, lakini lazima kuna moto.
Hapakosi moto.
Kwa hivyo haiwezekani kusema kwamba hili jambo halina tathmini ya mikakati iliyowekwa na halina makusudi. Ni lazima liwe limetendwa kimakusudi. Kuna watu wamekaa, wakapanga, wakafikiria na wakatekeleza. Mambo mawili, kuna hawa ambao wanafanya kazi kando ya rais, tukaita handlers, huwa wanamsoma rais kwa tathmini zake. Mara nyingine rais si lazima apeane amri, lakini akija akikuota akikwambia wewe nitakuonyesha, basi
Tayari wanachukua tafsiri yao.
naam. Alafu pia wanaokoleza siasa mara nyingi ni wale ambao wako karibu, wana uongozi ama wana vyeo vya juu sana. Nitakupa mfano, wakati wa uchaguzi uliopita Rais Uhuru Kenyatta alimsuta sana gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho, na kuna wakati aliwaambia nikimaliza hizi siasa nitawashika. Alikoleza kwa sababu wale waliolisikia, na sidhani aliwaambia endeni mumshike, sidhani. Lakini wale ambao walimwandama wakati huo, mara mara moja tulipata wale viongozi wa usalama wakaanza kumwandama, ule ulinzi wake pia akavuliwa na mengine mengi akatendeka. Ni kwa sababu ya masomo ama wanavyomsoma rais anataka nini. Sasa yale malumbano kati ama vile rais na makamu wake wanavyotupiana cheche za maneno, si kutajana moja kwa moja, lakini utajua anasemaje ama anamsutana anaelekea wapi.
Yanaelekea wapi?
Kwa hivyo pale ndo wanasoma. Baada ya masomo yale, kila mtu ambaye yuko karibu na rais anatafsiri kivyake na anakoleza mambo haya.
Anatafsiri kivyake.
Na ni kama vile ulivyosema tu ile hoja uliyosema, na ni hoja ibuka kwamba je, uhuru ukiwa katika mamlaka na uko mamlaka kwa mujibu wa serikali fulani, unahudumia mwananchi ama unahudumia serikali? Hapo ndio kwenye mkwaruzano na mtafaruku. Kwanza kabisa katiba inaashiria kwamba lazima uhutubie ama uhudumie mwananchi, lakini wajua, twaelewa kwamba anayekulisha ndiye ambaye utamthamini. Kwa hivyo, kwa sababu mtu aliyekuandika kazi ni rais ama unachukua amri kutoka kwa rais, na kila wakati yeye kama hataki uwe pale katika uongozi ama ile mamlaka hutokuwa, basi mara nyingi unakuta kwamba vitendo vinaashiria lugha ya rais. Kwa hivyo zile cheche baina ya rais na makamu wake, makamu haezi kutupia cheche rais alafu watu ambao ni maafisa kwa mfano polisi wafuate vile anavyosema, wamkandamize rais, hilo haliwezekani. Lakini kinyume chake ni kwamba rais akimtupia cheche makamu wake, wale viongozi watafuatilia kwa vitendo.
Ndio.
Kitendo kimoja chapo ni kumwondolea na kumvua ulinzi na hadhi yake kwa kiwaziwazi, kwa sababu ilikuwa kimachomacho, si lazima ingekuwa hivyo, labda kulikuwa na ushauri wa kuelezana ni kwa nini tunafanya hivi, lakini kumvua kimachomacho na ghadhabu, naam, na ghadhabu ya kiwaziwazi, yani kejeli ya waziwazi, huwa kwa kawaida huwa ni ujumbe fulani wanampa kwamba sisi hatuko na wewe, na ni matamshi ya rais na uhusiano wako wa rais ndio unaambatana na naam.
Na kuita waandishi wa habari na ni ujumbe fulani yanakuchongea. Musamali, hapo hapo wakati unafanya hiyo downgrading, kudhoofisha usalama wa watu mashuhuri, chukua mfano wa yaliyomfika naibu rais. Huwa unatuma ujumbe gani kwa yule ambaye analengwa?
Nafikiri kwa ufupi, mimi kwa mtizamo wangu, ile kudowngrade security ya naibu wa rais na kuweka pale maafisa kutoka kwa Security of Government Buildings, nikaona kwamba ni ile ni eviction order. Unaambiwa sasa ile hadhi yako haipo tena na hatukutizami wewe kama naibu wa rais. Kwa hivyo kilichoko, hawa maafisa tumewaleta pale ni kulinda mali ya serikali ambayo iliyoko katika hiyo nyumba, sio kukulinda wewe.
Sio kukulinda wewe.
Maanake kuna vitengo vingine vingi katika AP ambavyo vingepelekwa pale ambavyo vina mafunzo maalum zaidi ya wale Security of Government Buildings. Maanake tuko na ile Rapid Deployment Unit, hiyo mafunzo yao ni moja kwa moja ni kama yale ya maafisa wa GSU wa Rec Company. Waelewa? Lakini kumchukua tu afisa ambaye hajapewa mafunzo maalum ya kumlinda mtu wa hadhi ya naibu wa rais na kumpeleka, umemtoa kambi, hujampeleka katika ile training aina yoyote kwamba unaenda kumlinda naibu wa rais na matakwa ya kazi hii ni haya na haya na haya, na kumpeleka moja kwa moja, basi inaonyesha wazi ya kwamba kidogo tumeregeza.
Kwa hiyo wanakwenda tu kulinda majengo.
Ni kulinda majengo, maanake hiyo ndio wajibu wao. Ukiangalia katiba ya Kenya inasema nini kulingana na kitengo hicho, wao ni kulinda majengo. Kwa hivyo lile ni jengo la serikali. Kwa hivyo nyinyi nendeni pale muhakikishe mali ya serikali i salama.
Lakini yale mengine msishughulike nayo. Na ndio maana unasikia naibu wa rais anasema ni heri hata mniletee wale maafisa kutoka G4S, manake wale watakuja na proper instructions, ni kitu gani ambacho wao wanaenda kufanya pale.
Kisiasa hii inaweza kuwa na athari gani, Musamali?
Ina hadhari kubwa, manake kumbuka huyu ni kiongozi ambaye ni namba 2 kutoka kwa rais katika taifa la Kenya. Ana wafuasi wake, na moja kwa moja umesikia cheche za maneno zimetoka ya kwamba naibu wa rais mwenyewe amezungumzia akasema maisha yangu yako hatarini, na huu ni ujumbe anawapelekea wafuasi wake. Na mara nyingi umeona tukio kama hili likitokea, basi joto la kisiasa linazidi kupanda, na matokeo yake, athari zake tutakuja kuziona baadaye. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo wale ambao walichukua ile hatua wangefikiria zaidi kabla hawajachukua hatua kama hiyo, manake inaonyesha wazi ya kwamba kuna malumbano baina ya rais na naibu wake, na haya malumbano hayaleti sura nzuri kwa taifa.
Labda kabla ya kupata mapumziko mafupi, Kithi, unadhani pamoja na ukweli kwamba usalama wa naibu rais umedhoofika kwa kama anavyosema Musamali katika mawanda ya kiusalama, kisiasa unadhani hii imempa plus?
Mkenya kwa jumla huwa yomwangalia yule ambaye anawapa sura ya dhulma. Kitu ambacho kwa dhati kilifanya Uhuru Kenyatta, Rais Uhuru Kenyatta na makamu wake kuchaguliwa kwa kipindi cha kwanza, muhula wa kwanza, ni kwamba kulikuwa na cheche za kutoka wabeberu, wale tunafikiria kwa wabeberu ama wale Waingereza, wazungu, Wamarekani, wakisema kwamba wakiegemea upande fulani kwa sababu ya kejeli na tuhuma za ICC. Na walilikoleza sana hilo jambo katika kupiga siasa, ili mradi kwamba Wakenya warudi upande wao wakiwa wao ni wale ambao wanadhulumiwa, tukawaita victims. Kwa hivyo Mkenya anapendelea sana mtu mnyonge kumwonea huruma, na siasa anayocheza makamu wa rais kwa sasa ni kujipigia debe la mnyonge, na hilo linaashiria vyema na tetesi zake za hasla, kwamba hasla ni watu ambao ni wanyonge, ambao wako chini zaidi katika ngazi za nchi na wanadhulumiwa kila wakati. Kwa hivyo linamlenga sana, na kama atalikoleza na kuelekeza vyema, labda ndo litakuwa linashika joto. Na kusema kwamba lina aidha litapewa kipaumbele katika siasa na pia kumkuza ni jambo tulasubiri tulione, lakini kwa sasa mifano ipo. Rais Uhuru Kenyatta alipoanza malumbano na Ali Hassan Joho, Ali Hassan Joho alikuwa sifa zake ziko chini sana, lakini baada ya muda zikaanza kumkoleza, akaanza kupanda na mwisho alichaguliwa. Hakuchaguliwa kwa sababu alikuwa labda rekodi yake ni nzuri, alichaguliwa kwa sababu yeye alijifanya kama mnyonge. Aliongea sana kuhusu makatasi yake na majibu yake ya shule, akaongea kuhusu unyonge wake na kwamba yeye na watu wake ni wanyonge, akaongea kuhusu hali ya uchumi ya sehemu za Mombasa na pale port vile kuko, na hilo likawafanya watu sana wawe upande wake. Na nadhani hilo ndio jambo ambalo makamu wa rais ajaribu kulikoleza. Kuna kitu kinaitwa hustler na dynasty ambao alianza kutoka mwanzo, na inaonekana kwamba anataka kulikoleza sana, kuonekana kwamba wale dynasties wana nguvu, kisha wao wanaendelea kumdhulumu. Kwa hivyo kisiasa hatujasema limemjenga kwa sasa, kwa sababu ni mwanzo, hatujafika delele la kisiasa, lakini inaonekana likiendelea hivyo na wakiendelea na matendo haya ya dhuluma aidha kwake na kwa wafuasi wake ama watu wake wa karibu, basi inaonekana kwamba mwelekeo ni ule ambao tunaujua Wakenya wataangalia wapi.
Bila shaka, na nadhani tukirudi, manake tupate mapumziko tuende madukani kidogo. Musamali, tukirudi kuna Wakenya wanauliza, sawa basi ameondolewa GSU, amepewa AP, ni downgrade, lakini taarifa ambazo tulikuwa zinatufikia ni kwamba kabla ya haya yote alikuwa na ulinzi wa zaidi ya maafisa 70 wa GSU. Mkenya wa kawaida ambaye hana ulinzi kwa sasa anauliza, iweje mtu mmoja kwa hadhi yoyote ile awe analindwa na majengo yake analindwa na maafisa waliopewa mafunzo ya hali ya juu 70, na wakati pengine katika mitaa yetu ya mabanda unakuta watu wanauawa kila siku. Ni swali ambalo nimeliona katika mtandao wa kijamii. Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza unajiunga nasi, basi unatazama NTV Sasa, jukwaa lako ambalo linakupa fursa ya kufahamu mengi tu yanayojiri humu nchini na vile vile katika rubaa za kimataifa. Lakini pamoja na hayo, siku ya Jumatatu huwa ni wasaa wa kuzungumzia sera, siasa na uongozi. Leo tunagusia suala zima la ulinzi na usalama wa watu mashuhuri. Tunapata mapumziko mafupi, wewe usiende mbali, tutakuwa tunafungua line zetu za simu baadaye kidogo, na vile vile kuangalia unazungumzia Yepi katika mitandao yetu ya kijamii. Usicheze mbali.
Are you on Nyota? Pata Channel Sita Zaidi when you pay for more than 1 month on Nyota Bouquet. Enjoy more entertainment on Nyota.
It always amazes me how much we take magical Kenya for granted, man.
Pade amekam, everything okay, let's go.
Okay, alright. Zimenishika, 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 yo. We are back with the gang, gang, gang.
1, 2,
Really pose.
It's nameless.
This is KRG Don.
Big Pen. Breeder LW.
And I'm now watching.
And you're watching.
And you're watching.
Net 360.
Dhima ya uongozi ni kubwa mno.
Ni ule ambao unasema upuzi wa kisiasa.
Si gavana wangu, nilisema niliibiwa kura.
Kuna wale wanaoibeba barabara.
Nani angefikiri kwamba Uhuru wangeungana na Ruto?
Kuna watu huko mabroka huko nje makateli.
Lakini kuna wale ambao mzigo kwa hakika unawalemea kabisa.
Mimi ni mtu wa mtaa tu.
Oh, Kenya waulize maswali mengine.
Kila siku ya Jumatatu jioni tunawaweka kigodani viongozi wako. Hapo tu kwa integrity. Hapo tu kwa integrity. Jipe kati ya alama 10.
Swali hili ni swali la utata sana.
Watu wanaanguka kwa sababu ya maswali.
Na mwisho wa kuisha basi, lengo na shabaha ni kuhakikisha tunashajiisha uwazi na uwajibikaji katika safu zote za uongozi humu nchini.
Early 2021, the president of Malawi, Lazarus Chakwera, advised farmers in his country to move away from the production of tobacco due to diminishing returns in the global market. Several months later, there has been little appetite to reduce production in this economic sector. Is Malawi ready to make this shift?
In a country where land ownership has a painful legacy, the very place that I stand on is the site of South Africa's first land dispossession. Now, US retail giant Amazon is set to build its Africa headquarters here, but the indigenous community say they won't give up without a fight.
NTV Jioni, habari za kina, fasaha, tendeti na za kuaminika.
The Nation Classic Golf Series, hosted by the Nation Media Group, has become one of the most sought-after tournaments in East Africa in the last 36 years. This year, the third leg of the series returns to the rolling fairways of Nakuru Golf Club before the grand finale in Nairobi, where we will crown the 2021 series champion. To participate or partner with us, call or email us on the details on your screen. All COVID-19 protocols will be observed. Nation Classic Golf Series, the premier business networking sport.
Lucozade. Energy to get through it.
Naam, dakika 30 zimekatika baada ya kutimu saa 6 adhuhuri saa za Afrika Mashariki. Karibu tena katika sehemu yetu ya pili ya NTV Sasa. Leo tunazungumzia swala zima la ulinzi pamoja na usalama wa watu mashuhuri humu nchini. Mazungumzo yetu yanaambatana na kile ambacho kimekuwa kikijiri katika siku za hivi karibuni, wiki moja iliyopita, ambapo naibu rais alivuliwa ulinzi wa maafisa wa GSU na badala yake majengo yake sasa yanalindwa na maafisa wa kulinda majengo ya serikali AP. Na hapa studioni tutazungumza na George Musamali ambaye ni Mtaalamu wa masuala ya kiusalama, pamoja naye ni wakili George Kithi, mfuatiliaji wa masuala muhimu ibuka humu nchini. Lakini katika mitandao ya kijamii, mtazamaji, tulikuwa tumekuuliza maoni yako kuhusiana na hilo. Tulikuwa tumekuuliza una maoni gani ama una mtazamo gani kuhusu ulinzi na usalama wa watu mashuhuri, na naona unazungumza kwa kinywa kipana katika mtandao wa Facebook. Wapo kadhaa hawa hapa. Kuna huyu Wanyoike Ndungu anasema, niulize kwa nini Mwalimu Nyerere, kwani ni Mwalimu Nyerere, mbona unahitaji walinzi wengi? Kwani umekosea wananchi ama hujatimiza ulichokiahidi? Sioni haja ya kucomplain if you are doing the right thing. Katika mtandao wa Twitter hapa nina huyu hapa ni Mkenya Daima anasema the security needs to be stripped from the so-called VIPs. They should arrange their own security. Let the police serve the common mwananchi. Huo ni mtazamo wake. Nina mwingine hapa Ngetich anasema ni mtu mmoja tu, Ruto amelengwa, sio wote mashuhuri. Mutyambai afuate sheria au angoje sheria imfuate wakati atastaafu. Huyo hapa ni Ellen Collins anasema mashuhuri na lesser mortals wakiumia, alafu tukisema Uhuru si Wanjiku inakuwa ni Mkenya kama wengine. Ni maoni yake hayo. Na huyu hapa bwana Dan anasema ulinzi wa watu wote mashuhuri uimarishwe. Hilo ni jukumu moja la rais kuhakikisha kwamba limefanyika. Na pengine tu mwisho mwisho katika mtandao huu wa Facebook kunaye huyo Ibrahim Miheso anasema bottom up approach, security companies wapate kazi, polisi waende kulinda mipaka. Asante sana. Wewe mtazamaji unasemaje? @SalimSwaleh001, @NTV Kenya, hashtag kama kawaida ni NTV Sasa. Endelea kuzungumza na sisi, tuendelee kuangalia mambo haya kwa kina na uketo zaidi. Bwana Musamali, labda kwa haraka haraka, kuna hawa ambao wanaulizia ni kwa nini mtu mmoja kama naibu rais au hata rais mwenyewe ahitaji walinzi waliopewa mafunzo makubwa sana 77 au zaidi, wakati Mkenya wa kawaida hana ulinzi.
Nafikiri ni hadhi yao kwa jamii inawaruhusu wao kuwa na walinzi kiwango hicho, na kumbuka kwamba walinzi huwa hawatupwi tu pale pasipokuwa na sababu yoyote. Kuna sababu maalum ambayo inaonyesha kwamba naibu wa rais anahitaji maafisa kiwango fulani, rais anahitaji maafisa kiwango fulani. Kwa wale ambao hawajui, kabla ya kuwapa viongozi mashuhuri ulinzi, kuna ile sisi huita tunafanya inaitwa threat and risk assessment. Mkishafanya threat and risk assessment, hiyo ndio itaamua ni idadi gani ya maafisa ambayo itapewa kiongozi yupi. Na hiyo si kwa rais na naibu wake peke yake, moja kwa moja hadi wabunge na viongozi wengine wote ambao wanahitaji ulinzi maalum. Kwa hivyo hatuwezi sema kwamba wale ni wengi, manake kuna hiyo threat and risk assessment ambayo ilifanywa na ikaonekana wazi ya kwamba naibu wa rais anahitaji idadi fulani ya maafisa.
Kuna mmoja hapa anasema kwamba kama unafanya kazi vizuri, kama unaamiliana vizuri na Wakenya, huhitaji huo ulinzi wa kiasi hicho.
Ni kweli hiyo siwezi pinga, lakini nimesema kwamba hali iliyoko hivi sasa ni kwamba ni lazima tufanye hiyo threat and risk assessment.
Unapofanya hiyo threat and risk assessment, unazingatia pia muamala wa huyu mtu mashuhuri, huyu kiongozi wa hadhi ya juu, uhusiano wake na wananchi na kama
Kuna mambo mengi, kila kitu tunaangalia, uhusiano wake na wananchi, maisha yake ya kibinafsi akiwa kule nyumbani, akiwa afisini, anatengamana na kina nani. Moja kwa moja hivi vitu vyote, vipengee vyote huangaziwa, na kisha ndio tunakuja na uamuzi ya kwamba kiwango cha ulinzi cha rais ni hivi, kiwango cha ulinzi cha naibu wa rais ni hivi. Na ndio swali yaibuka hapa ni je, hiyo threat and risk assessment ilifanywa kwa naibu wa rais kabla hawajaamua ya kwamba ile hadhi yake ya usalama ishukishwe?
Kwa hiyo unachosema kwamba na Mkenya anakutazama kule nje ni kwamba afisa yote wa serikali, kiongozi yote ambaye ni wa hadhi ya juu kama naibu rais na rais, kadri anavyokuwa na walinzi wengi, kulingana na utaalamu huo, ni kwamba usalama wake au tishio kwa maisha yake ni makubwa zaidi.
Ni kweli tishio kwa maisha yake ni makubwa zaidi, ndio maanake unapata kwamba unaweza pata kuna waziri ambaye ana maafisa wawili na kuna waziri mwingine baada ya kufanya ile assessment anakuwa na maafisa zaidi ya watano. Hii yote inategemea na afisi ambayo mtu anashikilia.
Kithi, unaona tukielekea katika msimu huu wa siasa kuelekea katika kura za mwaka 2022, karata hii ya maafisa wa usalama au usalama wa viongozi mbalimbali wa kisiasa kuvuliwa au kuongezwa itaendelea kutumika?
Hili si jambo ambalo tulimaliza sasa. Tulijaribu sana wakati tulipoweka katiba, tukaweka sheria, tukaweka mikakati. Pia ni jambo ambalo tulijaribu kwa kujaribu kuimarisha idara yenyewe ya polisi, lakini sidhani kwamba mafunzo hayo, marekebisho hayo yameweza kuleta ile afueni tulikuwa tunataka, kwamba huduma ya polisi ni huduma kwa mwananchi na kwa kila mtu, si chombo ambacho kinatumiwa na watu ambao katika mamlaka kuwakandamiza wengine. Lakini tuseme hivi, kuna kitu kinaitwa ile alama ya matukio yanavyoendelea. Kama nilivyokuambia kwamba mahali kwenye moshi ni lazima moto upo.
Pana moto.
Kuna kitu kinaitwa symbolism. Sasa katika utaifa na uongozi wa nchi, mara nyingi ukitaka kutuma ama kukoleza jambo fulani katika umma, utafute watu wanafikiria nini, huwa unatumia kitu kinaitwa symbolism. Na ukitaka pia utalileta katika vyombo vya habari, ili mradi kwamba lile jambo watu wazidi kuliongea na uone wanafanya kitu gani. Kwa kawaida, wakati ambapo Gavana Sonko alikuwa yotolewa katika mamlaka, kwa ile kura ambao kura kukosa maoni kwake, walianza
Kosa imani naye ndio.
kumuondolea askari, alafu wakamkamata, wakampeleka mahakamani. Yani waliweka mikakati hali ya kwamba ikifika wakati wa kura ya maoni, hapa katikati kuna mambo fulani ambayo yamejiri ambayo kwa tathmini ya mwananchi, kwa sababu utalifanya lile jambo, lakini lazima upime mwananchi atafikiria nini, ile reaction ya mwananchi ni gani, na umma kwa jumla ndo ambao wao wanafikiria sana viongozi. Kwa hivyo nadhani hii ni mikakati kati ya msururu wa mikakati ambao imewekwa ya kumwandama makamu wa rais. Mwisho wa siku swali ni je, ataendelea kuwa katika uongozi ama ataendelea? Na nalisema hivi kwa sababu rais alisema kama huna haja na serikali yangu na uongozi wangu, ondoka. Ni kama kumwambia nitakufurusha. Ile ikawa ni ilani. Baada ya maneno yale, siku punde baadaye ndo kukawa na ile downgrading, ule usalama ukashushwa hadhi. Na nadhani hilo ni jambo la kwanza kati ya msururu wa mambo mengi ambayo tuendelea kuyaona yakikolea. Mwisho wa siku swali ni kama makamu wa rais atamaliza hatamu yake ya pili akiwa makamu wa rais kwa Rais Uhuru Kenyatta ama la.
Na tayari ameshasema yeye alichaguliwa pamoja na rais na kwamba hawezi kuondoka. Tumsikize Magi akiwa eneo la Thika. Magi, karibu sana kwenye NTV Sasa.
Habari yako Salimu?
Salama sana, ujambo?
Nzuri sana. Ninafurahishwa na hao maneno yenye wanasema, yananipendeza sana.
Ndio. Ndio.
Huyu makamu wa rais ni C in C wa pili katika taifa la Kenya, ambapo Uhuru Kenyatta ni C in C 1.
Ndio.
Kama mama na mzee ndani ya nyumba. Mama akikosea, huwezi mpiga mbele ya watoto na unamfurusha. Mimi nashangaa, tulichagua Uhuru Kenyatta tukijua yeye ni mtoto wa hayati Mzee Jomo Kenyatta na atafuata nyayo za baba yake. Kwa sababu tulipopata uhuru, Kenyatta alisema mkiambiwa mpigane mtapigana? Hapana. Mkiambia mgombane wenyewe kwa wenyewe mtagombana? Hapana. Mbona asifuate hizo nyayo? Na ikiwa makamu wake amemkosea, mbona asimuite warekebishe? Kuna wimbo inaimba, mapenzi yakiharibika baba mtengeneze. Mtengeneze hata jirani zenyu wasigundue. Musamali, unaongea maneno ya kweli. Bwana yangu ni army retire officer.
Asante sana Magi, asante sana.
Na rais na makamu kupewa security ni sawa. Na mimi naombea Ruto, Mungu Ruto apige magoti asilegee.
Asante sana. Asante sana. Musamali. Mama Magi anaonekana amekongwa sana na kauli zako. Lakini tuchukue scenario moja hapa. Maanake umesema wale AP ambao wamepelekwa pale, wamepelekwa kwa sababu wana utaalamu wa kulinda majengo ya serikali. Mungu aepushe mbali isije katokea kutokea, lakini ikiwa itatokea mazingira kwamba uvamizi utokee katika makao yoyote ya naibu rais, awe ndani au asiwe ndani. Kwa mfano yuko ndani, kutokea na tukio kwa mfano la utekaji nyara, wale watakimbilia kulinda yale majengo ama watakimbilia kumlinda naibu rais asitekwe nyara?
Nafikiri watatekeleza majukumu ya polisi, manake polisi kwa ujumla huwa na majukumu ya kulinda mali na maisha. Kwa hivyo pia pale hatuwezi sema moja kwa moja ni kulinda jengo peke yake, manake ikiwa kuna uhalifu ambao utakuwa unatekelezwa pale ambao unamlenga mtu fulani, basi itabidi wachukue hatua, manake baadhi ya majukumu ya maafisa wa polisi ni hayo.
Na tutatarajia watachukua hatua. Hawezi achilia iende hivyo hivyo. Lakini kama nilivyosema hapo awali, hii ndio mara ya kwanza katika historia ya Kenya kuona naibu wa rais akilindwa na maafisa kutoka kitengo tofauti na rais. Na ndio maanake unasikia kule Eldoret baada ya tu wale maafisa kuondolewa, wananchi walijikusanya na wakasema tunaenda kumpatia nani?
Watu wanaweza kwenda.
Kumpatia naibu wa rais ulinzi. Ile militancy, waelewa? Na hapo sasa ndio unasikia ile masuala, unasikia vigilante wanatokea, ya? Utasikia mara nyingine baadaye utasikia kwamba kuna mercenaries ambao wameletwa kumlinda, waelewa? Ni kwamba itakuwa ni lawama kwa serikali kwamba umeniondolea ulinzi, kwa hivyo lazima mimi nijipange, waelewa? Nina hadhi yangu, ninahofia maisha yangu, nitachukua hatua zipi?
Tuliona vile vile katika maziko ya Mheshimiwa marehemu Senator Prengei kule Mariashoni, baadhi ya GSU walirudi kwa ajili ya kushika ulinzi katika eneo lile. Na tulipozungumza na George Natembeya ambaye ni mshirikishi wa usalama katika eneo la Bonde la Ufa, alisema kwamba huo ulinzi ulikuwa ni wa muda tu, kwa sababu eneo ambalo kulikuwa na shughuli ya maziko ni eneo ambalo limekuwa na utovu wa usalama. Hilo unalizungumzia vipi?
Ni kweli hata mimi nilifuatilia hayo maziko na nikaona kwamba hilo ni eneo ambalo kawaida kuna utovu wa usalama, wizi wa mifugo na watu wengi walikuwa wamekusanyika pale. Kwa hivyo ilibidi kuwe na ulinzi maalum pasipozingatia kwamba ni naibu wa rais yuko pale. Hili ni jambo la kusikitisha sana, Salim.
George, tumezungumzia haya mambo na umemsikia mama huyu ambaye amezungumza kutoka Thika. Unadhani pengine katika muktadha huo huo wa kisiasa na tunapoendelea hili swala la ulinzi kama ulivyosema sio mwisho wake kwamba litatumiwa kama karata ya kisiasa, lakini kwa mtazamo wako nadhani mtu anayevuliwa ulinzi anakuwa katika mazingira yepi haswa katika masuala ya ulinzi na usalama, na kisaikolojia anakuwa anaathirika vipi?
Naam, tuseme hivi, wakati uko katika uongozi fulani, kuna hali ya mabadiliko ya maisha ambayo yanakufuata moja kwa moja. Kwanza, usalama wako unakuwa katika hatari kila wakati, kwa sababu kumbuka kwamba uko pale, lakini kuna wale watu ambao hawataki uwe pale, una maadui, na pia kuna wale watu ambao katika hali na ngazi ya juu kabisa, kuna ile hali ya utawala wa nchi na uhuru wa nchi, tukaita sovereignty. Kama nilivyosema, symbolism huwa ni kitu muhimu sana, ni alama muhimu katika nchi yoyote. Rais tunampa ulinzi ule tunampa kwa sababu nyingi, lakini mojawapo ni kwa sababu yeye ni kilele cha uhuru wetu na utamalaki wetu tunavyojitawala. Sovereignty kwa hivyo ni kitu ambacho tumeweka katika katiba, kinaandamana moja kwa moja na afisi ya rais na rais mwenyewe ambaye ameshikilia ile afisi. Hivyo hivyo inamfuatilia na makamu wake. Wakati nchi inapoteza rais wao kwa sababu ya ugaidi, huwa ni hali kubwa sana katika kupoteza hadhi ya nchi hiyo. Na nchi inapompoteza makamu wake kwa sababu ya ugaidi, kwa mfano, huwa inapotezea nchi hiyo hadhi yake sana. Moja kwa moja, ikiwa wewe ni mwekezaji rasilimali wa kutoka ughaibuni, unataka kuja wekezaji kiwanda haka cha bilioni 15 na rais amelipuliwa ama usalama wa rais umeshushwa, na vile vile makamu wa rais labda amekosewa kidogo tu ama amehasiriwa kwa kiasi fulani kwa sababu ya ugaidi, ni tathmini gani ama ni fikra gani zitakazokuja kwa akili yako kwa mujibu wa mazingira hayo? Ni kwamba huwezi kuweka rasilimali au pesa hizo nyingi kama uwekezaji ndani ya nchi hiyo kwa sababu ya hali ya usalama.
Ya kiusalama.
Kwa hivyo kielelezo cha usalama wa rais na usalama wa makamu huwa ni cha kikatiba.
Umetuelezea mazingira yaliyotokea mpaka kuondolewa kwa Governor Sonko wakati alivuliwa ulinzi na mengine yakafuata mpaka mwisho kura kutokuwa na imani naye. Pengine katika tathmini yako nadhani hayo ni mambo ambayo yanaweza akamfika naibu rais?
Nadhani ni mambo ambayo yamepangwa na yatapangika na yatafuatilizwa. Kwa sababu gani? Katika, na naongea kwa sababu nimeona na macho yangu yanavyofanyika, ni kwamba wale ambao ni washikilizi wa mambo ya rais huwa wanapanga kumlinda rais, na pia wale ambao wanampinga rais watamkandamiza. Kukandamiza huku watatumia mamlaka yao, na sifa ambazo zipo sasa tunazijua ni kwamba wanamwandama yule ambaye anaonekana mkwaruzano na rais kwa kufuata mikakati ambayo njia yake tunaijua. Kwa mfano, kumvua hadhi Kila wakati. Tuseme tu juzi walipomkataza kusafiri kutoka hapa kwenda nchi nyingine, kulikuwa na sababu zake, nchi ya Uganda, sivyo?
Mhm. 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 Mhm.
Ile ilikuwa kumshusha hadhi, ilikuwa si lazima tendo hilo lifanyike, lakini lawama zile zikawa cheche zikawapo za kisiasa, kisha jambo likatulia.
Mhm. Mhm.
Leo hii matendo ambayo tunayaongea ni kumwondoa ama kumshushia hali ya usalama kama kulingana na ama badala ya vile sheria inavyosema.
Mhm. Mhm.
Na hili ni la pili tulikuwa tunalitaja. Najua nakwambia kutakuwa na la tatu, la nne, la mwisho.
Mhm.
Ni kama itawezekana, tathmini za rais na fikra za rais ni kwamba kama wewe huna haja na uongozi wangu, basi jitoe.
Ondoka. Mhm.
Kwa hivyo mwelekeo ni kwamba kama hutajitoa basi kutakuwa na msururu wa mambo, lakini mwisho lengo lake ni kukukandamiza, aidha tukusukume nje ama wewe mwenyewe tukipiga kura katika bunge ya kukosea imani, basi kuna vile tutakavyokuondoa.
Usipojitoa tutakutoa. Ujiondoe. Mhm.
Kwa hivyo nadhani ni msururu wa mambo ambayo tunaendelea kuyaona, mwisho siku ikawa kwamba ni kumkandamiza kabisa asiwe na ushawishi wa kisiasa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Aidha pia kama atajiondoa kama vile tathmini za rais na semi za rais zilivyokuwa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Naam.
Wacha tumsikize David naye. David, habari gani?
Nzuri sana.
Unapiga simu kutoka wapi?
Machakos County, Mlolongo.
Habari ya Mlolongo huko. Jua linawaka hapa Nairobi kidogo, kuna jua kidogo, kibaridi kidogo.
Huku jua linakuja linaenda, but kuliko jua kali.
Karibu kwenye kipindi.
Asante sana.
Mchango wako?
Mchango wa kwanza ningetaka kusema, we have nini kama Wakenya sisi ndio tulivote na tulifanya kufuta, sisi ndio uchagua, na hizo kama ni chochote iwe any department inakuanga lazima kwanza uangalie wananchi.
Mhm. Mhm.
Na pia bado hii si wakati wa kuati sasa ati mtu kama vice president alichaguliwa, is not a nominated.
Ndio.
Huyu ni mtu ambao amechaguliwa ni wananchi. Kwa hivyo ni kama government inaninyima right zangu, inaniambia wewe huna say, au kama uko kwa power huna say.
Mhm. Mhm.
The other thing, in wakati hii si wakati wa kuanza kuona wakubwa wetu wakipigana, kwanza rais, kwa sababu unajua kama sasa Kenya iko pali pali, unaona kuna corona, kuna watu hawana chakula, kuna vitu vingine sasa tufai government ifai kuwa sahihi na concentrate about ni nani ya support government, ni nani anaingia president.
Mhm. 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 Mhm.
Kwanza ingekuwa kwanza sasa, kwanza kama government ingekuwa ina focus Wanjiku anakula, Wanjiku security yake iko aje? Hii system ya kwanza kuonyeshana sijui nani analindwa na nani, kwa sababu kama iko kwa constitution, government inafaa ifuate constitution like za kila mtu yote, kwa sababu alivotiwa, usi nominated, he's a vice president of this country and he's
Mhm. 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 Kwa hiyo kama David nitakuwa nakuelewa vizuri ni kwamba maoni yako ni kwamba serikali inapaswa kuelekeza priorities zake kwingine kwa mwananchi badala ya kuangalia ni nani analindwa na nani, nani security yake iko juu na nani iko chini.
kwa sababu already iko kwa constitution, anafaa kulindwa.
Asante sana. Kifi, pengine ungependa kuchukua hilo?
Asante sana.
Naam.
Mhm.
Ni kwamba hadhi ya kielelezo cha nchi ni utawala.
Mhm. Mhm.
Hadhi ya rais na hadhi ya makamu wake huwa pia ni hadhi ya mwananchi wa kawaida.
Mhm.
Kwa hivyo nadhani mtu yeyote ambaye, hata kiongozi yeyote, hata kama na malumbano na rais, akimtusi rais, wananchi watakuwa na haki ya kumsuta, kwa sababu ile ikawa ni hadhi ya mwananchi mwenyewe kama Mkenya.
Mhm. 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 Ndiyo.
Alimweka pale kupitia kwa njia ya demokrasia, na anatazamia kwamba heshima ya nchi itapewa vile vile heshima wa kiongozi wa nchi hiyo.
Mhm. Mhm. Asante.
Aidha pia makamu wake inafuatilia mtawalio ni huo huo.
Mhm. Mhm.
Lakini malumbano ya kisiasa yakifika wakati ni kweli kwamba rais na wale wanamzingira hadhi yao na mamlaka yao yako juu kushinda yale makamu wa rais.
Mhm. Ndiyo.
Tumeona kwamba kuna hali ya kusudi ya kumtenga katika mambo ya kitaifa.
Mhm.
Lakini moja ambalo ni muhimu ni kwamba kama kutakuwa na hali ya kumwaibisha na kumsuta na kumkataza mambo fulani, hilo jambo lifanyike likiwa na tathmini ya kwamba heshima ya mwananchi imeandikwa katika kitengo cha urais pia kwa rais wake na makamu wake.
Mhm. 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 Mhm.
Kwa hivyo jambo analolizua msemaji na msikilizaji na mtazamaji ni kwamba je, yeye amewekwa wapi kama mwananchi aliyemweka pale?
Mhm. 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 Katika mazingira haya yote. Mhm.
Kwa hivyo kama tusemavyo, kila mtu ana ndugu zake, ana familia zake na ana wafuasi wake.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hima ni kwamba kama utadhalilisha mtu mmoja, yule huwa ni kielelezo kivyovyote vile kwa watu, aidha kutoka kwa jamii fulani, aidha kwa kundi fulani la jamii.
Mhm. Kwa watu au taifa zima.
Kwa hivyo kuna kitu kikaitwa representation ambao ni uwakilishi.
Mhm. Mhm.
Makamu wa rais ako pale kama mwakilishi wa kielelezo cha hadhi ya Wakenya.
Asante. Musamali, tufungie manake muda wetu unakwenda sana. Pengine kumalizia malizia, swala hili lishughulikiwe vipi? Unadhani vyombo vya usalama pamoja na rais mwenyewe wana nafasi ya kurudi nyuma kidogo na kufikiria upya maamuzi kama haya?
Kwa kweli yule mtazamaji amekamilisha yote. Amesema ya kwamba wao ndio walimchagua rais na naibu wake. Na akasema ya kwamba ikiwa ulinzi wa rais na naibu ni kipengee ambacho kiko katika katiba, basi katiba ifuatwe. Na cha msingi ni kwamba ni lazima tuangazie hiki kipengee cha sheria ambacho tulibadilisha mwaka wa 2014 kwamba tuwe na huduma ya polisi ambaye ni huru. Manake hivi sasa hali iliyoko ni kana kwamba viongozi wa polisi ama makamanda wa polisi wanapewa maagizo kutoka pale pengine na kutekeleza mambo ambayo ni kinyume na sheria. Kwa hivyo tuwe makini sana kuhusiana na hili swala la kuwa na huduma ya polisi ambayo itakuwa huru na msimamizi wa huduma ya polisi ambaye atawajibika kwa wananchi, si kwa wanasiasa ama viongozi.
Asante sana mpenzi mtazamaji kwa kauli hiyo. Basi sina budi la kulikunja jamvi la NTV Sasa. Nichukue fursa hii kuwashukuru wageni wangu George Kithi ambaye ni wakili na George Musamali ambaye ni mtaalamu wa masuala ya kiusalama humu nchini, pamoja na kukushukuru wewe kwa dhati ya shukrani kwa kuweza kuwa nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho. Nishamuona tayari Mark Masai amejaajaa studioni kwa ajili ya kuletea taarifa za kina na utendeti kwa lugha ya Kiingereza katika NTV at 1 muda wote kutoka sasa itakapotimu saa 7 kamili saa za Afrika Mashariki. Niite Salim Swaleh kwa niaba ya wale wote walioshiriki kufanikisha taarifa hizi pamoja na mazungumzo haya katika kapu zima la NTV Sasa, nasema asante sana. Mimi nitarudi hapa baadaye jioni kwenye NTV Jioni. Kumbuka leo ni Jumatatu, tuna kigoda chako, tutakuwa tukizungumzia siasa za ODM. Tutakuwa naye katibu mkuu wa chama hicho Edwin Sifuna. Nakutakia dhuhuri njema, usiende mbali.